Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote bwana, siku ya jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ambako ni tarehe 7 mwezi wa 7 77. Lakini pia Tanasha Donna Oketch pia jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 77. Kwa hivyo wote walizaliwa tarehe moja na mwezi mmoja kasoro siku na miaka, au sio? Sasa hapa Mama Dangote amekuja na kuposti picha yake alafu na kuandika tu kwamba alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniongezea namba nyingine ya umri. Na hapa huyu akaja akasema boss happy birthday, Allah kupe umri mrefu mama yetu, na uendelee kuwa na moyo safi kila siku. Lakini pia Mama Dangote akaja akamjibu huyu Bibi Naje kwa kumwambia amin mwanangu, nakupenda sana. Bibi Naje akaja akasema nakupenda zaidi mamangu. Juma Lokole akaja akasema happy birthday my mom. Mama Dangote akaja akasema kokoya wangu nakupenda. Huyu akaja akasema ile mimba yako bado tu, mtoto hajakuwa tumboni au ni kwamba mtoto hajakuwa tumboni au ni mgongoni au ni mgogo nini? Huyu akaja akasema pia kwamba mtoto wa kiume usiulize mimba ambayo sio yako. Utakuwa ulimtaka Uncle Shamte eti utakuwa ulimtaka Uncle Shamte akakukataa, ndio maana una maswali ya kike. Ndio basi tena ushakuwa kidada, kwamba ushakuwa kidada wa kufuatilia yasiyokuhusu. Yakaja akasema kwamba hauoni busara hata kidogo, hauna busara hata kidogo. Imagine mama yako anaulizwa na mtoto wa kiume wa umri wako, hivyo utajisikiaje? Mnakera warai, hamna heshima hata kidogo kwa mama wa wenzenu. Manake huyu aliyeuliza eti oh, mimba yako vipi na nini. Yakaja akasema heri ya kuzaliwa mama, nipe namba nikutumia chochote kitu kwenye laini yako. Yakaja akasema kwamba happy birthday to you mama kichwa, Allah akupe umri mrefu zaidi na baraka tele. Mama Dangote akaja akamwambia amin mwanangu, nakupenda sana. Kwa sababu kwamba happy birthday mama, Mungu akupe maisha marefu. Mama Dangote akaja akasema amin babangu mzee K. Akasema kwamba happy birthday mama Nasibu mwenyewe enzi mwenye, okay, alikuwa anasema Mwenyezi Mungu akupe Mwenyezi Mungu azidi kukubariki zaidi. Mama Dangote akaja akasema amen kipenzi changu. Akaja akasema happy birthday mama yangu. Mama Dangote akaja akasema amen mwanangu kipenzi. Akaja akasema happy birthday, happy birthday bibi. Happy birthday mama, Mungu akupe maisha marefu na hitaji la moyo wako. Kwa sababu kwamba happy birthday mama kichwa. Happy birthday, enjoy your day mama. Happy birthday mama, Allah akupe umri mrefu zaidi na zaidi. Mama Dangote akaja akasema amin, choka wangu. Akasema kwamba hongera sana mama, enjoy your day mama yetu. Akaja akasema Simba la Masimba Dangote. Mama mbona unaposti usiku sana mamangu? Akasema kwamba happy birthday mama Simba. Happy birthday mama Dangote. Mungu akupe umri mrefu, uendelee kumlea vyema Nasibu kichwa. Huyu akaja akasema kama una sita kaa pembeni, wenye saba wasababishe. Huyu akaja akasema kwamba we mama hujalala tu mpaka muda huu. Manake aliposti kitu usiku sana. More life mama Dangote, happy birthday mami. Long live kwako bi mkubwa. Happy birthday mama, mashallah. Happy birthday mama Simba. Happy birthday kipenzi chetu. Mungu akupe afya njema. Happy birthday mama Dangote. Mashallah, happy birthday mama Dangote. Happy birthday mama Simba. Kamtagi hapa mama Dangote. Hongera sana mama. Mungu akuongezee miaka mingi zaidi. Happy birthday Bi Sandra. Happy birthday mama mkwe, na kupenda sana. Happy birthday Bibi Tifa. Happy birthday mama Nasibu. Happy birthday to you mama Dangote. Ishi sana mama Simba. Huyu akaja akasema happy birthday kipenzi chetu mama Simba. Happy birthday to you mama Chibu D. Happy birthday my we. Happy birthday mama, nimekuona jana Morogoro. Ukaitikia salamu yangu kwa upendo kama vile tunajuana.
Yakaja akasema happy birthday mama, happy birthday mama, happy birthday mama Dangote. Sie keki tu. Yakasema kwamba heri ya kuzaliwa mama. Yakaja akasema happy birthday mama Dangote, nipo Dar es Salaam, naomba mwaliko wako, ndoto yangu itimie, niache kuota kila siku. Nimepiga picha na kijana wako Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba umri unaenda huo, kaa kitako mrudie Mungu, uzee huo, acha kuvaa mizahabu na minguo ya mamilioni, hivyo vyote utaviacha. Kaa chini uombe magufra. Yakaja akasema kwamba ukimshauri mama yako mzazi inatosha. Achana na maisha ya watu wasiokujua wala wasiokujua. Anasema pole kwa kuumizwa na hela za watu. Yakaja akasema pia kwamba ushauri tu kumnunulia mama yako dhahabu, kwamba ushauri tu kumnunulia mama yako dhahabu. Yakaja akasema pia kwamba yamekuingia, umeamua kutukana, mrudie muumba wako. Matusi sio mazuri. Yakaja akasema nilitaka uoneshe uhalisia wako, kujifanya mwema mtu wa dini, kumbe shetani mkubwa. Yakaja akasema kwamba nimemjaza upepo akajaa, mnafiki tu huyo, kujifanya mwema kumbe mwanga mkubwa. Yakaja akasema unataka utembee na unataka atembee na malapulapu, umeonesha udhaifu mkubwa wa moyo. Yakaja sasa pia kwamba ila wabongo bwana, kwa hiyo mtu akivaa dhahabu anaenda motoni, hebu acheni ushamba bwana, na umaskini utawaua. Kwa sababu kwamba ya Rabbi namuombea Mungu, namuomba Mungu akunusuru na hiyo roho yako mbaya. Anasema kwamba oh, Allah akuhidi. Yakaja akasema pia kwamba umaskini unatesa vibaya watu. Yakaja akasema pia kwamba kakwambia hajui kifo, katembea kwani uchi, roho yako ina chuki hapo, au chawi tosha. Unataka asivae avae gunia ama? Hebu acheni kupangia watu maisha jamani. Sasa ulitaka asifurahi maisha yake, asubiri kufa. Roho mbaya inawasumbua nyie. Kumfundisha mama yako inatosha, kamfundisha mama yako inatosha. Achaneni na kupangia watu maisha.